Unapoanza kwenda kwenye mwanzo mpya huwa unakutana na majira ya nguvu kuisha. Kwa sababu mwanzo mpya kama tulivyokuwa tumeona unaashiria kiwango kipya kwenye maisha yako. Mara nyingi sana unapoenda kwenye kiwango kipya cha maisha yako, kuna aina fulani ya nguvu ya ziada utahitaji ili uvuke kutoka hapo ulipo sasa hivi uende kwenye kiwango kingine ambacho unataka kwenda. Ukisoma sayansi ya urukaji wa ndege, wanasema ndege inapokuwa inaacha ardhi na kuanza kwenda hewani ndipo inapotumia nguvu kubwa zaidi kuliko wakati mwingine wote. Kuna wewe pia kuna wakati utakapokuwa unataka kubadilisha level yako kutoka level ya chini kwenda level ya juu, kuna nguvu ya ziada sana itahitajika pale. Sasa kitu kimoja hapo kinatokea ni kwamba unapotumia nguvu ya ziada kuliko ulivyozoea kwa sababu unaenda kwenye kiwango kingine, kuna uwezekano mkubwa sana ukajikuta nguvu zako zinakuishia. Na majira haya ambayo nguvu zinaisha, watu wengi sana wamepoteza ndoto zao katika hayo majira. Kuna watu wengi sana pia wamekata tamaa kuhusiana na maisha yao katika hayo majira, kwa sababu anapita sehemu ambayo anaona hana nguvu za kuendelea mbele tena. Yale matumaini aliyokuwa nayo mwanzoni, ile imani aliyokuwa nayo mwanzoni, ule uhakika wa kesho yake aliyokuwa nao mwanzoni unapotea kwa sababu ile nguvu aliyokuwa nayo mwanzoni hana nayo tena, hawezi kuendelea nayo tena. Au majira ya mpito kutoka ulipo na kwenda kwenye kutengeneza mwanzo mpya kwenye maisha yako, kuna majira utapitia ambapo utaanza kuona nguvu zako hazitoshi kukusaidia kwenda kule unakotaka kwenda. Katika kipindi hiki ndio wale watu ambao walikuwa na imani kubwa sana kuhusiana na maisha yao, ile imani unaanza kuona inapotea. Matumaini aliyokuwa nayo yanaanza kupotea. Lugha ya ushindi aliyokuwa anaisema siku zote inaanza kupotea. Anaanza kukubaliana na uhalisia na mazingira yanayomzunguka. Kwa nini? Kwa sababu nguvu yake haimtoshi kuvuka kwenye lile eneo. Na watu wengi ambao wamepoteza ndoto zao, wamepoteza maono yao na hatima zao, ni kwa sababu walipopita katika kipindi kama hiki walishindwa kuvuka. Sasa kumbuka, sehemu ya muhimu kwenye maisha yako si wakati ukiwa na nguvu nyingi sana. Sehemu ya muhimu ya maisha yako au majira muhimu ya maisha yako ni pale unapokuwa na nguvu kidogo. Kwa sababu unapokuwa na nguvu kidogo ndio sehemu rahisi ya wewe kupoteza ulicho nacho. Kwa hata ukiangalia na ukijitathmini utagundua kwamba mambo mengi kwenye maisha yako huwa yanaharibika kipindi ukiwa huna nguvu za kutosha. Ndoto nyingi katika maisha yako huwa zinafika mwisho na haziendelee mbele kipindi ambako nguvu zimekuishia. Siku za taabu zipo, utakutana nazo. Haijalishi wewe ni mcha Mungu au sio mcha Mungu. Maana ni kwamba lazima utarajie kwamba kuna siku za taabu ambazo zitakuja kwenye maisha yako. Wengi wakipitia kipindi ambacho nguvu zao zimeisha, huwa wanasahau kwamba matokeo waliokuwa wanayapata ni kwa sababu ya nguvu walizokuwa nazo. Wanasema ngoja niendelee, nirudi tena kufanya biashara, ngoja nirudi tena kufanya jambo. Anasahau kwamba kilichokuwa kinampa matokeo kipindi kile ni nguvu alizokuwa nazo. Kwa sababu nguvu zinapokuishia, kitu kile kile ambacho ulikuwa ukikifanya kinakupa matokeo, sasa hivi ukikifanya hakitakupa matokeo. Sasa wewe kama unataka hatima yako isiharibike unapoenda kwenye majira mapya, unapoenda kwenye mwanzo mpya wa maisha yako, unatakiwa ujilinde sana kipindi ambako nguvu zako huwa zinashuka chini. Kwa sababu hicho ndio kipindi ambacho adui anakivizia ili akushambulie, na ana hakika akikushambulia hauwezi kuinuka tena.